Wajita. Hawa ndio Wajita, wafahamu zaidi. Mwandaaji wa makala hii ni Rashidi Rukungu. Msimuliaji wako ni mimi Leonard Peter. Leo nakusogezea Wajita. Wajita ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi hasa katika mkoa wa Mara. Lugha yao ni Kijita. Wajita wana mwingiliano mkubwa na makabila kama Waha, Wahaya, Wanyankole, Wanyoro, Watoro, Wakerewe, Wahangaza, Wanyambo, Wasinza, Wakara, Wakambwa, Waruri, Wasweta, Wasimbiti, Wakyaya na kadhalika. Kulingana na historia yao, wengi waweza kuwaita Wajomba, bila kusahau Wajaluo ambao ni watani wao. Wajita nao wana koo nyingi sana kama Bajigaba, Begamba, Batata, Bagaya, Baramba, Baanga, Balinga, Baila, Balaga, Batimba, Bayango, Bashokola na wengineo. Wajita ni watu wachapakazi sana na wasiopenda dhihaka katika kazi yao, wenye msimamo sana na wenye kupenda utani. Pia ni wapole, ila wakali sana wanapoonewa. Tena Wajita wanapenda elimu, na ndio maana tokea wamisionari walipofika eneo la Rusoli walijenga shule kisha kudahili wanafunzi wa kutosha. Hii ni historia fupi ya Wajita. Inasemekana makabila mengi ya mkoa wa Mara si Bantu asilia, lakini walipofika huko wengi walichagua kuzungumza lugha ya Kijita inayojulikana kama Kisuguti na lugha zingine za Mara. Kwa mfano Eastern Nyanza kuzungumzwa na Wakuria. Inawezekana baadhi ya Wajita huwa asili yao kutokea Rwanda, Burundi, Uganda, Sudani kama Wanubi, Sudani Kusini na pia Niger kama Wahausa na Nigeria kama Waigbo. Mfano Wajita wengine wana asili ya Kinilo Sahara kutoka kusini mwa Sudani. Jina kama Magoti ni jina kubwa sana la watu wa jamii la kabila la Wadinka. Mfano mwingine ni jina la Maiga, jina kubwa sana toka zamani katika milki ya Songhai huko Niger. Kwa ufupi, kabila hili limebeba mchanganyiko wa watu wenye asili mbalimbali. Jina la mkoa wa Mara limetokana na nini? Inasemekana pia mkoa wa Mara linatokana na neno Jabal Mara, mlima mkubwa ulioko huko Darfur, ambapo sio mbali sana kutokea Kordofan ambayo ni magharibi mwa Sudani, kwenye jamii ya Waful na nyinginezo zinazopatikana katika mlima Mara. Kati ya vijiji vingi vya Wajita utavikuta pia Rwanda, Uganda na Burundi. Kati ya vijiji hivyo mfano Rusori, Buringa na vinginevyo vingi tu. Wajita wengi wao wana koo ambazo hata ukienda Rwanda, Uganda, Niger na Burundi ni rahisi kuzitambua koo zao kulingana na miiko yao, mfano nyama ama vyakula vingine. Mfano Wajita wa koo za Rusori wengi hawali samaki, ila kulingana na mazingira ya siku hizi watu kutoelewa wanajikuta wakila samaki. Mila hizo pia zipo kwa Wanyoro wengi, Watoro pamoja na Wanyambo. Wajita wengine hawawezi kuua chatu na ni mwiko kabisa, kama vile Wahausa, Waigbo na pia wengine wanaheshimu sana chura kama ilivyokuwa kwenye koo zingine nchini Rwanda. Wajita wenye asili ya Kibantu ni wengi sana na wanatokea katika koo za Bahitira, na kwa mfano tu Waruri wengi ni Wabantu wanaotokea Burundi na ni kabila ambalo pia lipo Uganda. Pia wapo ambao wana asili ya kusini. Mfano, inaaminika Wajita wa kwanza kufika Musoma wanaojiita original ni wale wenye asili ya Warusori. Mpaka sasa wao ni weupe na warefu sana. Wapo na pua zao za kuchongoka. Yasemekana wao si Wabantu, wana asili ya Kinubi na wa Ethiopia, na wengine pia wanatokea Bunyoro na wengine wakaenda Rwanda na Burundi. Wajita wenye asili ya Bunyoro ni warefu sana Ingawa wengine ni weusi siku hizi kutokana na mchanganyiko, wenye asili ya Nubia na hao Bunyoro zamani walikuwa kama Waarabu kwa mbali, ambao wengi wanasemekana ni hao wa Rusori, wana asili ya kusini na wana mwingiliano wa karibu na Watusi, ni Watimba. Watimbaru kutoka Ukuria. Watimba ndio ukoo mkubwa katika kabila la Wajita ambao asili yao walitokea Hemiti, Ethiopia. Wajita pia walikuwa na utawala wao ambapo watemi wao walikuwa na koo ya Batimba ambao ni Kusaga, Makunja, Magai, Malinge na wengineo. Uchifu wao uko Majita, kijiji cha Bwasi. Je, Wajita wana dini gani? Wajita wengi ni washika dini. Kati ya madhehebu ambayo yameenea sana kati ya Wajita ni Wasabato. Wao walifika Ujita muda mrefu kueneza dini pamoja na kujenga shule. Shule za Bwasi, Kasoma, Rusoli zimejengwa na wamisionari wa Kisabato na zilisaidia sana kuwafanya Wajita wengi kwenda shule. Kuna baadhi ya watu ni maarufu sana kutoka kabila la Wajita. Kwa mfano, Chinuno Magoti ana PhD ya udaktari wa binadamu. Wilson Mkama aliwahi kuwa katibu mkuu wa CCM. Bita John Musiba aliwahi kuwa mchezaji wa Simba Sports Club na Taifa Stars. Isaac Muyenjwa Gamba, mtangazaji wa DW Bonn, Ujerumani. Kangi Alfaksadi Lugola aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi ya Tanzania. Munasa Sabi Munasa, kada wa CCM. Sospeter Gomborojo Masambu, huyu ni mwanasiasa. Aristabas Musiba, huyu ni mwandishi wa riwaya. Charles Majinge Kusaga, mkurugenzi wa hospitali ya Bugando na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini hospitali ya Muhimbili. Joseph Kusaga aliyekuwa mkurugenzi na mmiliki wa Clouds Media. Dan Petro Mapigano, jaji mkuu mstaafu wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Riziki S. Majinge, mwandishi wa vitabu vya sheria Ulaya, pia ni mwanaharakati. Kenneth Bwire, mtangazaji wa Sauti ya Amerika yani VOA. Vincent Makoli, mtangazaji wa VOA pia. Wa mwisho kwa leo ni Masau Bwire, msemaji wa Ruvu Shooting. Haya ni machache kuhusu Wajita. Kwa upande wangu nimeishia hapo. Najua yapo mengi sana kuhusu Wajita, na wewe unakaribishwa kutujuza zaidi kupitia komenti yako hapo chini. Vilevile pendekeza hapo chini unatamani makala ijayo tukusimulie kuhusu kabila gani au nini. Kubwa la msingi, hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupokea makala zetu mbalimbali zinazosimulia maisha ya watu, mtu, tamaduni, bila kusahau mikasa na hadithi. Hapa ndipo mahala pake. Asante kwa taimu yako. Kwa niaba ya mwandaji wa makala hii Rashidi Rukungu, Mr. RK, msimuliaji wako ni mimi Leonard Peter, na hii ni RK Simulizi.